Serikali imeahidi kukabiliana na nzige ambao wameshambulia baadhi ya maeneo ya kaskazini mashariki, huku ikitangaza kuanza rasmi kwa shughuli ya kutumia ndege kunyunyizia dawa kuangamiza wadudu hao. Waziri wa Kilimo Mwangi Kiunjuri ametoa hakikisho hili huku hofu ikizidi kuhusu uvamizi wa wadudu hao unaotishia kusababisha uharibifu mkubwa wa mimea na hasara kwa wafugaji.
Ili kuangamiza nzige wanaovamia kaunti za Mandera, Wajir na Marsabit, serikali imeanza rasmi kutumia ndege kunyunyiza dawa. Lita 3,000 za kemikali zitatumiwa katika shughuli hiyo.
Sayansi ni kwamba hatuwezi kupuliza kile kifaa nyakati ambazo ndege hawa wanaruka, au ni wanyama hawa wanaruka, kwa sababu itakuwa ni kupoteza tu. Kwa hivyo sayansi iliyoko ni kwamba lazima watue kwanza, ndio kisha tuweze kufanya nini kwa spray.
Baadhi ya maafisa wa kaunti kutoka maeneo yaliyoathirika wamepokea mafunzo ya mbinu za kunyunyiza dawa kwenye mimea na kwenye ardhi.
Trained county teams. We call them ground support control teams.
Nia yetu kama serikali ni kwamba tuweze kuzuia nzige hawa wasienee katika maeneo mengine.
Na sisi kama serikali tumekuwa tukiweka mikakati, kwa sababu maneno ya locust ni maneno ya region.
Takwimu za shirika la chakula ulimwenguni zinaashiria kuwa nzige nusu milioni wana uzito wa tani 1 na wanaweza kula kama ndovu 10, ngamia 25 au watu 2500. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.